Anzia huko kwako Joti, huko huko huko.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, Mheshimiwa Abasi kama nikipita kutembelea ni kama jenereta anaunguruma.
Ile meza ianzie
Si nianze na yeye, maana huyu ndio jamaa wangu wa karibu.
Maliasili na utalii, karibu.
Dr. Abasi ndugu yangu, hujawahi kuniangusha.
Hujawahi kutuangusha ndugu yangu. Tunakuheshimu, tunaomba utuheshimishe.
Nani asiyemjua Dr. Abasi mambo yake?
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, nafikiri sihitaji utambulisho, ni katibu mkuu mstaafu wa wizara hii, nafahamu magumu wanayopitia, machungu wanayopitia, nayajua vizuri.
Ndio.
Lakini kwa niaba ya waziri wangu nawakilisha wizara ambayo inaongoza kuleta fedha za kigeni nchini.
Asante.
Lakini Mheshimiwa WAZIRI MKUU, nawakilisha wizara ambayo ina taasisi, miradi, programs mbalimbali zaidi ya 30.
Ndio.
Sasa tukizitaja moja moja itachukua muda mrefu. Kwa kifupi, tunaweka mzigo wa milioni 400 mezani.
Ndio.
Haya ndio mambo.
Usikae Usimsumbue MWIJAKU sasa.
Haya ndio mambo.
Nini sasa?
Haya ndio mambo.
Haya, Mheshimiwa WAZIRI MKUU, tunaendelea kwenye meza hii. Sasa meza
Hapa kwangu, hapa kwangu.
Nenda kwa profesa hapo hapo kwa profesa chini ya MWIJAKU.
Hapa. Kwanza kabla ya yote, Mheshimiwa WAZIRI MKUU, niwape sifa meza hii inanukia sana. Wako vizuri.
Karibu mheshimiwa.
Mwaga sheshe.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega na management ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwanza tutakuwa tunatoa vitoweo wakati wote kunapokuwa na kambi mahali popote, lakini sisi na taasisi ambazo tunazo pale tunaahidi kutoa milioni 30.
Ndio.
Nice.
Makofi, makofi.
Kitoweo.
Kwa hiyo hapo tumechanganya vitoweo na milioni 7.
Tuna uhakika kila mchezaji anapata mbuzi wawili kutoka Wizara ya
Pia
Mbona umebakiza chenji meza?
hatujamaliza.
Kule kwenyewe tukumaliza.
Hatujamaliza.
Tunakurudia mzee wangu samahani.
Tumalize kwanza. Tumalize. Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Immaculata Suarez Nesi, ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa niaba ya Waziri MWIJAKU, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira pamoja na NEMC, tunachangia milioni 10. Asante.
Makofi jamani. Basi.
Ndio.
Umeliziwa na huu mchango wa Jaffa jamani, milioni sio mbaya.
Hapo umeshamaliza meza hii?
Bado Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
Bado.
Basi.
Kuna Makonde yuko hapa.
Usiniangushe.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, mimi ofisi yangu, waziri wangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alishasema, ila mimi na mchango wangu binafsi kama tu, mheshimiwa.
Alishasema. Ndio.
Milioni 1.
Dakika moja.
Tunashukuru.
Kubwa, kubwa hiyo.
Kubwa ili kubwa hasa Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
Anaitoa hapa.
Hapana, ngoja ngoja. Huyu ni katibu mkuu. Mchango wake binafsi hauwezi kuwa kubwa.
Umeona?
Ana nafasi ya kusema tena.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwa heshima ya nafasi yangu ya katibu mkuu nitatoa milioni 2, nitanguliza milioni 1.
Ndio. Haya, sawa. Kabisa mimi nakushukuru sana.
Makofi, makofi.
Asante.
Tunaenda meza gani sasa?
Tuko hapa au tumaliza?
Hajamaliza.
Lakini angalau aseme neno tu ni
Mamlaka ya bandari tayari alishasema mkurugenzi, alishasema rais, unataka kuongeza?
Anaenda kugawa milioni.
Mwache asimame. DP World, DP World.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwa majina naitwa Plasduce Mbossa, ni mkurugenzi mkuu wa TPA. Mwakilishi wa katibu mkuu ameshasema mchango wetu ambao ni shilingi milioni 100.
Alisemea na DP World.
DP World tumeongea nao na wenyewe watatoa, hawajakupa lakini watatoa.
Tuende kwenye meza nyingine.
Bado hatujamaliza Mheshimiwa WAZIRI MKUU.
Bado hujamaliza.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwa majina naitwa Musa Mbura, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Ndio, maendeleo.
Viwanja vya ndege.
Mkuu wetu alishatangaza, lakini nimeongea na watumishi wenzangu, tutaongeza milioni 30, kwa hiyo tutatoa milioni 50.
Okay.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Ndugu yangu niheshimishe. Niheshimishe, mfunike basi.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, mwakilishi wa katibu mkuu ashatoa fedha ambazo tumetoa na ashatoa pledge yetu. Sisi tutakachoongeza, tuna wanasaikolojia pale, tutatoa elimu ya saikolojia kwa wanamichezo.
Wanamichezo juu ya dawa za kulevya ili wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Bye.
Mwijaku, bado kuna meza nyingi.
Kabisa tunahamia hapa.
Hapa maelekezo ni hapa.
Kuna private sector hapa. Tunaanzia hapa na wawakilishi wao wako hapa.
Ndio.
Tafadhali niheshimishe ndugu yangu.
Lakini msiruke meza. Kila mmoja apate fursa ya kusema.
Hawa ni mabenki tayari. Kwa hiyo tuko hapa.
Mabenki bado hapa, bado kuna benki ambazo zimeongezeka hapa, tunataka tufike pia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naitwa Rafael Maganga kutoka Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, TPSF. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 18 wiki ijayo tutakuwa tunakutana na CEOs wote wa vyama vya biashara ili kuweka mchango wao. Kwa hiyo hilo tutaliwakilisha, lakini kama taasisi ya sekta binafsi tutachangia milioni 5, lakini vyama vya biashara tunavyo zaidi ya 180, nadhani wao pia wote watatoa mchango wao katika kuhamasisha kwa hiyo. Asante.
Haya, vizuri.
Umeridhika mzee wangu?
Ndio, hakuna shida.
Aha, basi
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna meza nzito kidogo iko hapa.
iko hapa.
JOTI, JOTI, sikiliza maelekezo.
Hey. Sawa.
Haya, twende kazi.
Karibu.
Hapa
Karibu. Nipe mic hiyo. Tayari. Au mheshimiwa tayari?
hapa.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Pamoja na simu yake. Haya, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, ameniagiza nitamke mambo mawili makubwa.
Ndio.
Moja, wizara pamoja na taasisi zake itatoa pesa taslim shilingi milioni 25.
Makofi.
Na hii sio ahadi, hata zikitakikana leo zitapatikana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza mawasiliano na last wetu, Katibu Mkuu wa Michezo, kuanza kulitekeleza hilo ambalo umelisema sasa. Tutawashajiisha wafanya biashara, lakini pia wenye viwanda kwenye sekta hii, na baadhi ya wafanyabiashara ambao tumeshaanza kuzungumza nao ni Property International, wanaangalia jinsi ya kutoa hata viwanja kwa baadhi ya wachezaji watakaofanya vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana.
Karibu next.
Tuendelee.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Fadhili Chilumba, mkurugenzi Idara ya Uwekezaji, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Dr. Daus Kida pamoja na Waziri Profesa Kitila Mkumbo, nimepewa maelekezo niweke ahadi ya milioni 15.
Makofi mengi sana.
Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya viongozi wa Wizara ya Uchukuzi, nimepewa maelekezo kwamba ni taarifa kwamba wizara itachangia milioni 10 na taasisi zake ambazo ni 9 zitachangia milioni 295.
Ndio.
Makofi mengi. Makofi mengi.
Naomba nizitaje, hata kama utataja utarudia, lakini nitaje tu. TRC atatoa milioni 120, TPA atatoa milioni 100,
Ndio. Ndio.
TASAC atatoa milioni 30, AWCL kampuni yetu ya meli itatoa milioni 10, chuo chetu cha DMI, chuo cha bahari, itatoa milioni 5, mamlaka yetu ya viwanja vya ndege TAA itatoa milioni 20, taasisi yetu ya TMA mambo ya hali ya hewa itatoa milioni 3, kampuni yetu ya meli China na Tanzania inaitwa Sotaship itatoa milioni 5, na chuo chetu kinachosaidia kutoa taaluma za usafirishaji NIT itatoa milioni 2.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo jumla ya taasisi milioni 295 na wizara milioni 10. Kwa hiyo jumla 305.
Makofi mengi sana.
Tunakwenda kwenye vyama.
Subiri kidogo.